Na hiyo barabara kutoka Isiolo Gotu to Merti imekuwa safe, hatujakuwa na kesi hata moja ya uvamizi ya wajangili. So ile barabara ambayo ilikuwa inasumbua watu ni ile Archers, Losesia, Kom to Merti, ile upande ya Samburu. Lakini hiyo group walikuwa wanaoperate upande ya Losesia, Samburu, na walivamiwa na hiyo group, iligongwa hiyo group na hawa wakora. Pia tunaendelea kufanya uchunguzi na vile vile tutaweza kupata kujua hao wametoka wapi, majina yao, ndio tuendelee kuwafuatilia. Lakini tumeweka mikakati ya kutosha kupatrol hiyo barabara. Ile tu kama tungepata habari kutoka kwa wananchi, kwa sababu tulisikia wananchi walikuwa wamepata, kuna mwananchi aliwaona hawa jangili na hakupiga ripoti. Kama angepiga ripoti kwetu, nafikiri hata hiyo maisha ambayo tumepoteza hatungepoteza. Hiyo maisha ingekuwa maisha ya jangili ndio ingeenda, kwa sababu wakati huu tuko na equipment, serikali imenunua equipment mzuri ya kisasa ya kupigana na banditry na cattle rustling. Ile kifaru tuko nayo inakimbia mbio ikipita hata msituni bila kuwa na wasiwasi. So mwananchi ikipata tu mtu yoyote ambaye hamjui, sio mtu ya eneo hiyo, ako msituni, piga report na tuchukue hatua. Na tumeelezea watu wetu wa NPR ambao wako along, wako kwa hiyo area ya hotspot areas, wawe alert. Wakipata report mara moja, tunawapatia magari ama wanachukua pikipiki na hiyo bill. Wakifanya pikipiki, mimi nitalipa hiyo bill ya hiyo pikipiki hata kama hawana, hata wa haya, so that tu wakimbie tukabiliane na hawa, ndio wajangili wasipate nafasi ya kuja kuumiza watu wetu. Lakini tutatumia technology kupigana na wakora. Naambiwa utaweza kuchaguliwa kama wewe sio supporter ya mhalifu. Wewe uwe mtetezi ya mhalifu ndio uchaguliwe. Lakini wewe tutakuingiza, utakuwa tu part of that wale wakora. Utakuwa hakuna tofauti wewe na mkora. Vile tuta handle mkora ndio vile tuta handle wewe hata kama wewe ni mwanasiasa.